Na bora zaidi ya msimu ule uliopita. Lakini pia nitakuwa mtovu wa fadhili nisiposhukuru. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kumaliza msimu uliopita salama, na juzi tumehitimisha kwa tunzo zetu zile, lakini pia kwa kutusimamia ligi yetu imeenda vizuri na imekuwa ni bora kuliko ligi zilizopita. Lakini pia nishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kusimamia mpira huu, lakini pia na kusapoti kwenye mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tunapata changamoto kwenye mpira wetu kwa kupitia wizara ambayo imepewa dhamana ya kusimamia michezo. Nishukuru waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wasaidizi wao wote pamoja na BMT kuhakikisha kwamba tunasimama kwa pamoja kuhakikisha kwamba mchezo wetu wa mpira wa miguu tunatimiza yale malengo yetu na maono yetu. Hizi semina tunazozitayarisha ni za muhimu sana na ni za msingi, kwa sababu kuna vitu vimetokea, kuna changamoto zimetokea, kuna marekebisho mbalimbali ya kanuni yamefanyika. Kwa hiyo ni jambo la msingi kutoa ufahamu kwa wanahabari ambao ndio wanahabarisha umma kuhusu mambo yetu tunayoyafanya. Na tunapoanza msimu wa ligi, ili kuweza kupunguza mijadala ya waandishi habari ambayo mingi tu ni kutakiwa kufahamu kanuni, sio kuzungumza maoni ya watu, sio kuzungumza kwamba Mkenge anafikiria nini au Katanga anafikiria nini. Hapana, tunajadili kanuni, tunajadili mabadiliko, tunajadili vitu ambavyo ni vya msingi wa uendeshaji wa ligi. Kwa hiyo mtapitishwa, lakini pia mtakuwa na nafasi ya kuweza kutoa na nyinyi maoni yenu ili kuweza kuboresha, lakini pia na kuuliza ili uweze kupata ufafanuzi mbalimbali, na wataalamu na watu wa bodi ya ligi watawapitisha. Lakini pia tunakwenda mbali, mpira wa miguu ni uwanjani kwenye pitch, attendance ya watu, performance ya referee ndio vitu vya haraka sana vinavyoonekana kwenye mpira wa miguu. Na ndio maana umekuta tunakuwa na msisitizo zaidi kuhakikisha kwamba angalau viwanja vinakuwa katika hali bora zaidi, kwa sababu picha hizi za television zinazopigwa zinakuwa ni za dunia nzima. Ligi yetu sasa hivi ni ya dunia nzima, maeneo yote ya dunia. Kichezwa tu baada ya muda unakuta tunatumiwa clip zile, hata tunzo zile tumetumiwa clip. Kwa hiyo sasa hivi sio ya kificho, na ndio maana sisi tukasema katika kanuni zetu viwanja ambavyo tutaviona vinaharibu image ya ligi yetu, hata kama mseme nani, mseme nini, sisi tutabaki hivyo hivyo. Mna tabia lazima mnataka mbalance. Pacha mmoja kisa kacheza pale, huyu pacha mwingine anakuja anacheza uwanja haufai, nyinyi mnataka lazima acheze pale, mnatumika. Neno baya kusema mnatumika, lakini ni kweli ndio hivyo. Ambaye anatumika litamuuma kwamba asitumike tena, lakini ambaye hatumiki hatatumika. Kwa hiyo nyinyi mnafikiri mnasaidia, lakini kumbe mnasababisha kuleta taharuki. Lakini mkisema kabisa hii ni mic, ni mic, wala huwezi kusema kwamba hiki ni kitu kingine au ni kiko. Sio kiko, ni mic. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani tunatakiwa mtusaidie nyinyi mnapojua malengo, maono yetu, mipango yetu. Tunapoita hapa tukiwaambia basi yale ambayo mnayaona nyinyi kwamba yanaweza akatusaidia, Tutayapokea turekebishe. Lakini kuna mawazo yenu wengine, hayo ni mawazo yenu, na ndio maana mmekuwa waandishi wa habari, hamjakuwa rais wa TFF. Mimi ndio rais wa TFF, ndo najua kwamba nataka nini na wasaidizi wangu, lakini tutashare bado na nyinyi. Ni jambo la msingi sana muwe na plani, muwe na media strategy. Natoa mfano, sipendi sana, lakini juzi tumetoka kwenye tunzo, kuna mtu ananiuliza, fulani kafunguliwa, mtamtumiaje? Tuko kwenye tunzo, tunataka media kesho zote zizungumze habari ya tunzo. Wewe unataka tumzungumzie fulani, ili muanze na kesho yake kwenye maredio huko hamtazungumza habari ya tunzo, mtazungumza kwa president kasema nini. Mwingine, tupe taarifa ya vituo vya Tanga. Nipo siku zote, kituo cha Tanga Kigamboni kipo na nimewambia muende, nafuta na nimekaa nimeongelea. Leo naniuliza nimetoka kwenye tunzo ili niongee kituo cha Tanga tayari. Sasa lazima muwe na media strategy. Nyinyi mmetoka kwa vyombo vyenu vya habari. Au unaona kwamba wewe chombo chako hakina nguvu, watazungumza wakubwa habari ya tunzo. Sasa kesho unataka utuvurugie uzungumze habari ambayo sio ya tunzo. Hapana. Sisi wenyewe pia matukio yetu yanaenda kwa mpangilio. Naweza kukuta asubuhi ile jioni tuna tunzo. Asubuhi kuna kitu labda tumeona ratiba imebana, kifanyike hiki asubuhi. Hiki kitu kinahitaji waandishi wa habari. Je, tukifanya hii asubuhi, jioni kuna tunzo, kuna maana ya kukifanya tena hicho kitu? Tayari tumekiharibu. Lakini pia mechi imeisha au kuna jambo limetokea au nimetoka hapa nimeongea hapa, hayo ninayoongea ndio natakiwa niongee. Basi mnasubiri hapo tuongee, haina siri, tushaongea hapa. Lakini basi haya, labda mnahitaji maswali, sikupata nafasi ya kujibu maswali, mmeniita, tumekusanyika pamoja, natoka hapa kuna kikundi kingine. Jamani, au mwingine hakuja. Hebu mkae mwe na viongozi wenu. Lakini hapa yuko mzee Mguto, mmeshamhoja, mmemhoja Almasi, hamna tena haja kunihoji mimi. Hivi mmeshanihoji mimi, mlikuwa mnamhoji nini Almasi, CEO wa bodi ya ligi?
Mambo hayo hayo.
Mambo hayo hayo, mambo ya mpira. Basi mhojini Almasi, mimi niacheni siku nyingine. Na ndio maana tunapofika, inapochezwa ligi, atazungumza wewe, atazungumza mimi, sitazungumza ligi. Labda timu ya taifa imecheza ndio naweza kuja kuzungumza. Na pia timu ya taifa sasa siku hiyo si ajabu imeshinda, nina furaha sana, mkiniuliza naweza kuzungumza jambo ambalo sitaweza kulitekeleza au nimenuna nikawajibu vinginevyo. Mtatoka kwamba rais sasa katujibu sijui nini. Lazima tuwe ni marafiki, familia, tuangalie kitu gani tunataka tukawalishe watu. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo inatakiwa ili tuweze kufanya. Lakini kuna mambo yana taharuki zake. Huwezi ukaja wewe ukachukua kitu ambacho unajua kabisa hiki kitasababisha taharuki ukakichukua kama wewe ni nani hii ni ndio habari. Kwa hiyo tuangalie haya. Nimemaliza mechi, timu imepigwa 4, unakwenda unamuuliza referee, unamuuliza kocha, vipi uchezeshaji wa referee? Jamani, hilo sio swali. Halafu tayari kocha unamuuliza nini pembeni wakati tayari kuna media imewekwa pale conference, mumuulize maswali baada ya mechi. Baada ya hapo mwacheni aondoke. Mumwache aondoke. Ni vitu ambavyo tutakwenda baadaye. Kuna sehemu itawekwa kabisa, mtu akipita na kamera mnamuona, mnaenda kwenye ukumbi kule mnahoji, akitoka pale basi hamna haja, tunaondoka. Hizo kamera zote zimejipanga hapo, watu wanataka kupakia magari, Wengine wana visimu vyao, wana redio zao, sijui TV zao za kwenye kamera. Wakuja kuchukua mileage. Sawa, pale waliporuhusiwa mle ndani, nenda kafanya. Saa ingine sasa unakuta hizo hizo klipu zinakwenda edited, mtu ana edit anataka avuruge jamii, Anatengeneza, inachukuliwa ya huko zamani, inawekwa, inatengenezwa maneno au nini. Hebu tubadilike. Nyie ni watu muhimu sana. Bali ya kwamba kuna vitu vingine vinafanyika vinatukera, lakini hatujawaacha. Hatujawaacha kwa sababu tukiwaacha hamtabadilika, na tukiwaacha hatutasaidia media, tukiwaacha hatutasaidia mpira. Natakiwa tufanye hivi vitu kwa kushirikiana. Lakini basi kuna vitu ni vizuri watu wakabalance. Kama kuna kitu, lakini tumekuwa hapa, tutazijadili kanuni, tutajadili nini. Mnapokwenda huko kwenye vituo vyenu, wengine bahati nzuri wanapata nafasi, wanatengeneza, wanachambua. Sawa, lakini ni watu muhimu. Jambo jingine ambalo nataka nilizungumzie, ingawa najua mtasema nazungumza kwa sababu labda mimi nimefuatilia media nyingi tu. Ligi yetu tunataka kitu inaitwa equity. Twajua nchi yetu kidogo tumetoka kwenye kupenda timu, sio kupenda mpira. Tunaomba tubadilike, tupende mpira. Mwaka ujao ligi itakuwa ngumu, ligi ya ushindani mkubwa. Sasa msije mkatahayari, mmekava hizo timu zenu pendwa hizo, mmewaacha Pamba, mnawaacha Singida, mnawaacha KMC, mnawaacha Namungo, mnawaacha Coastal Union, sijui mnamwacha JKT, Mashujaa. Tafuteni coverage, tafute taarifa, mpate hii. Ni vitu ambavyo vitaisaidia ligi na vitaleta hamasa kwenye ligi, vitaleta ushindani kwenye ligi. Lakini sisi hatujaanza ligi, nyie tayari ligi mshaigawa makundi. Na makundi yenu kabisa mnaona hao ndio hao. Ingekuwa hizo timu nyingine 14 hazipo, isingeitwa ligi. Ingeitwa bonanza. Lakini ligi, na ndio maana tunacheza nyumbani na ugenini. Tuwape nafasi. Mwaka huu tunataka tufanye utaratibu, nadhani kanuni zishabadilishwa. Nataka tuwape kila mmoja mechi yake aifanyie promotion. Na nimezungumza juzi, tutatoa tunzo sisi kwa klabu ambayo mechi zake za nyumbani zitakuwa zina washabiki wengi, promotion imefanyika ili tusaidie mpira wa Tanzania. Basi ikicheza Simba na Yanga tu ndio watu wajae. Akicheza Coast na KMC, uwanja KMC uwanja wao ule sijui watu 6,000, 6,000.
Yeah,
Basi hata watu 6,000 ushindwe kuwaingiza uwanjani. Mkwakwani Mzee Mguto pale. Watu 8,000 ushindwe kuwaingiza uwanjani. Basi kwa hiyo tutaangalia kwamba angalau tuhakikishe kwamba watu wanaingia, sio wakicheza Simba na Yanga tu, lakini na nyinyi mtusaidie. Mimi nimeenda mkoa fulani, kuna mechi ya ligi kuu, hawaiongelei kabisa hata redio zao za pale. Wao wanaongelea mechi sijui ya Simba inachezwa mji mwingine, wanaongelea mechi ya Yanga inachezwa Dar es Salaam, wala hawaongei. Sasa wasipoongea hiyo mechi ya pale kwao, nani atasikiliza? Wengine hawawezi kupata. Bahati nzuri kuna redio zina nguvu, kuna vyombo vina nguvu, wanapata taarifa wapata masafa mpaka mikoani huko wanasikika. Lakini wewe husikiki. Hao watu wa Dar es Salaam unaojikomba nao wala hawakusikilizi. Wanasikiliza watu wa Dodoma, ambao ndio Dodoma Jiji inacheza pale. Sijui mnanielewa ninayozungumza. Lazima tubadilike, na mnaoanza kubadilika ni nyinyi. Na wapo, tafuteni watu walivyosajiliwa huko kwenye timu nyingine muweze kuwapata, lakini mko na hao hao. Alafu akija dude likibuma, huyo uliyemsifia haya utafanya nini? Wapeni nafasi, lakini msiwape nafasi nyingi sana. Waacheni maafisa habari wa timu zao ndio watakaofanya hivyo kwa promote yao. Ingawa nitaongeza tena awadi nyingine mimi ya chombo cha habari ambacho kitakuwa fair na equity.
Ambacho tutafanya. Bahati mbaya mimi nasikiliza sana vyombo vya habari vingi. Nikishafika mahali Morogoro nabadilisha, natafuta frequency hata kwenye gari nipate vyombo vya pale na vipindi vya michezo nijue wanazungumza nini. Nishapata nafasi mimi nimeitwa kwenye vyombo vya habari kwenye mikoa, nikawa naenda, nikifika ukienda wanakuuliza habari ya Simba na Yanga. Mimi ni TFF. Wana timu yao pale hawaniulizi mimi. Sijui. Kwa hiyo kwenye semina hii ulizeni vitu, pate taarifa. Basi sio tupate tabu sisi. Hicho chombo kinataka tu kufuata mapacha wanakoenda. Basi hamfuati kwamba mimi leo naenda Babati, Fountain Gate wanacheza kule, tunakwenda kuangalia. Angalau na watu wa Babati mkiwatangazia watakuja, wataingia pale. Hao bwana ndio mara ya kwanza wataangalia ligi. Tusianze basi na mguu wa kushoto. Tupate nafasi ile uwanja tupromote uweze kujaa, na viwanja vingine sehemu tunazoenda. Mimi niwapongeze watu wa Tabora, narudia, pamoja na Kigoma. Wameonyesha vizuri, na nyuma huko ilikuwa watu wa Musoma kwa ajili ya biashara. Walikuwa wanaingia uwanjani. Zamani enzi hizo Coast walikuwa wanaingia uwanjani, sasa hivi sijui kwa nini hawaingii uwanjani. Ingawa wenyewe nao wana mambo yao. Timu yao isipocheza vizuri hawakai kususa, hamna wasusaji wazuri kama Coast. Ingawa ni waungwana. Ni waungana hata siku moja. Refa akichezesha vizuri